Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni kipindi kingine tena Bwana cha kukusikia ukitufundisha, nami mtumwa wako ninasimama, nisionekane mimi ila wewe Bwana. Tazama watoto wako wamekusanyika kwa ajili ya kukusikia. Basi Mungu, achilia neno lako likatengeneze matengenezo katika mioyo yao. Na Baba Mungu mwema, ninakuomba ujidhihirishe katikati ya ibada yetu, ujidhihirishe kwa nguvu zako, usifunue utendaji kazi wa karama zako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akamwagike, akajaze watoto wako na ukatujaze mahali hapo, utukufu wako ukashuke na kuongezeka kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu namkaribisha, karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na mwendelezo wa somo la Roho Mtakatifu, na wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunamshukuru Mungu, Mungu wa rehema ambaye aliachilia vipawa vyake juu ya watoto wake, na tulimwona Mungu katika semina hiyo. Ilikuwa ni semina isiyokuwa na mfano ambayo iliachilia alama na mwanzo mpya wa maisha ya kumtafuta Mungu. Na bado tunaendelea na somo hili juu ya matunda ya Roho. Wiki kama mbili zilizopita tulijifunza matunda ya Roho, tuliangalia tunda moja la upendo ambalo lilikuwa ni tunda mama, lakini pia tukaangalia tunda lingine la furaha, lakini pia tukaangalia tunda la amani. Na leo tutaangalia matunda mawili. Tunda la kwanza tutaliangalia ni tunda la uvumilivu, lakini pia tutaangalia tunda lingine. Andika tunda la uvumilivu. Tunda la uvumilivu. Ukisoma katika ile Yakobo 1 sura ya 3 mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Yakobo 1, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Waliopata tuweze kusoma. Anatuambia neno juu ya saburi, ya kwamba mkijua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu kunatuletea saburi. Neno uvumilivu katika lugha ya Kiingereza limeandikwa long suffering. Wao wametafasiri kwamba ni mateso ya muda mrefu, long suffering. Tusome hilo andiko, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4.
Amina. Yakobo 1 mstari wa kwanza na wa tatu na wanne unasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Yakobo huyu ndugu yake Bwana aliandika kitabu cha Yakobo, anatuambia ya kwamba saburi ndio uvumilivu wenyewe. Kazi yake ni kutufanya kuwa watimilifu na wakamilifu pasipo kupungukiwa na neno lolote. Neno uvumilivu limetamkwa katika Biblia kama nguzo muhimu sana ya kuweza kutusaibisha, ya kuweza kutukamilisha, kwa sababu ni tendo la uvumilivu au saburi. Kama tunavyotumia katika Kiswahili inatumika neno subira, ni ule uwezo wa kuweza kusubiria jambo ambalo wewe unalitarajia au unalitazamia katika siku za usoni. Sasa linapochelewa, iko pale sasa inapokuja neno uvumilivu. Lakini sasa katika Biblia inaenda nje kidogo katika ile maana ya kawaida ambayo tumeizoea ya subira. Huku katika uvumilivu, Unatupa kuvumilia hata pale ambapo tunasubiri kwa muda mrefu, na katikati ya kusubiri kuna vikwazo vingi. Yako majaribu, yako makwazo, yako kila namna ambavyo yana lengo lake ni kuweza kutujengea imani. Lengo lake ni kuweza kutujengea uthabiti wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana sasa Yakobo anaandika pale, ukianza katika ule mstari wa kwanza pale anasema, basi ndugu yangu, ni furaha tu mtu aangukiapo katika majaribu. Kwa sasa neno uvumilivu, anaanza kuiangalia kazi ya uvumilivu, kwamba kazi ya uvumilivu anasema ikijua kwamba kujaribiwa kwa imani yenu hufanya saburi. Kwa kumbe yale majaribu yanatusababishia kujengea ndani yetu kuwa na ule moyo wa uvumilivu, ile tabia ya kiungu ambayo Roho Mtakatifu ni tunda la Roho Mtakatifu la kuvumilia, ndiko hapo zinapozaliwa. Na tunapokuwa na uvumilivu ukaendelea mbele, moyo wetu unakuwa thabiti, imani inajengeka. Bwana Yesu asifiwe sana, na tumaini linaongezeka. So, tunda la Roho la uvumilivu hili halitokani na hali ile ya kawaida ya kihisia. Hii inatokana na Roho Mtakatifu mwenyewe anapoiachilia ile tabia yake ya uvumilivu, anapoiachilia ndani yetu, ndipo sasa tunapopata ile hali ya uvumilivu. Sasa hali ya uvumilivu unaweza kuvumilia hata katika matatizo. Unakuta sasa hata mtu kakukwaza, lakini neno la Mungu linasemea vumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Songe mbele, tutaona huko mbele, tutaangalia tabia moja baada ya nyingine katika uvumilivu ili tuweze kupata kuelewa zaidi. Some Wagalatia 6 mstari wa 9, tunaona Paulo anatufundisha kitu kizito hapa. Katika Wagalatia 6 mstari wa 9 anasema, wala tusichoke katika kutenda mema, kwa sababu tutavuna tusipozimia moyo. Katika tafsiri mbalimbali ukiangalia hili kwamba tusipozimia moyo, kwa tafsiri nyingine inasema tusipokuwa dhaifu, wala tusichoke katika kutenda mema. Kumbe katika hali ya kawaida ya kibinadamu huwa ni rahisi sana kufika hatua kama ulikuwa unatenda jambo fulani ambalo ni jema, ukafika ukakatishwa tamaa, ukaanza kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatambua kwamba kama wanadamu kuna nyakati ambazo tukienda kwa nguvu zetu wenyewe, bila ile tabia ya Kristo ikabaki tabia yetu sisi wenyewe, ile neno la uvumilivu isipokuwepo tunda la uvumilivu ndani yetu, huwa tunaweza kukata tamaa, huwa tunaweza kuchoka. Na tunapoanza kuchoka ni pale ambapo sasa unakuwa huwezi tena kuendelea mbele. Kama ambavyo mwanzo ulikuwa unaweza kuendelea mbele, unaanza kuchoka. Ndio maana Biblia, Mtume Paulo anatuambia wala tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Moyo wetu usipozimia, hata pale tunapokatishwa tamaa, bado tunaendelea mbele. Biblia inatuambia kwamba tuendelee hivyo hivyo. Sasa ile hali inayokufanya muumini aweze kuendelea hata katika matatizo, hata katika majaribu, hiyo tunahitaji tunda la Roho ambalo ni uvumilivu, tabia ya Roho Mtakatifu ambayo anapoiachia ndani yetu inatuwezesha sisi kuweza kuvumilia katika mabaya. Hata kama unapouziwa chini ya watu, unapouziwa au unapotendewa mabaya, unaweza kuvumilia na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uvumilivu umeambatana na kuendelea kutenda mema. Ndio maana katika hiyo Galatia sura ile ya 6 mstari wa 9 anasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia. Uvumilivu umeambatana na kuendelea kutenda mema. Ili tujue kabisa kwamba wewe hujakata tamaa, ni pale ambapo mtu kakufanyia jambo au kakujibu ndivyo sivyo, lakini bado utaendelea kumjibu vizuri, bado utaendelea kumpenda. Mtu kakukwaza, lakini bado utaendelea kumjibu mema. Mtu kakufanyia mabaya, bado utaachilia msamaha. Neno uvumilivu ni tunda la Roho, na kazi yake kubwa ni kutupa ustahimilivu, ni kutukamilisha ili tuwe wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno lolote. Kwa hiyo kumbe, bila hili tunda la uvumilivu bado hatuwezi kuwa kamilifu, hatuwezi kuwa watimilifu, tutakuwa tumepungukiwa kulingana na muktadha wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie sasa sifa za uvumilivu ni zipi?
Sifa za uvumilivu au tabia za uvumilivu zinaakisi tabia gani, ili tuone uvumilivu. Tunapokuwa na hizo tabia, tunapokuwa na hizo sifa, basi tunakuwa na hii tunda la Roho. Tunda la Roho la uvumilivu lina tabia zifuatazo. La kwanza ni nguvu ya ndani, ni nguvu ya ndani na si udhaifu. Ni nguvu ya ndani wala si udhaifu. Kusoma katika ile Mithali 16 na ule mstari wa 32. Mithali anatuambia neno zuri sana pale. Kitabu cha Mithali kimeandikwa na Mfalme Sulemani. Ametuambia neno zuri pale, anasema mtu asiye mwepesi wa hasira ni bora au ni mwema kuliko shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni mwema kuliko shujaa. Na anaeleza tena mbele zaidi, awezaye kuidhibiti nafsi yake yeye ni bora kuliko mtu ambaye anaweza akauteka nchi. Sasa anajaribu kulinganisha zile nguvu za nje kwa mtu ambaye tunamuita kwamba ni shujaa. Shujaa ni mtu ambaye ameshinda. Shujaa ni mtu ambaye kuna kitu fulani ambacho kilikuwa mbele yake akakishinda, ndio maana akaitwa shujaa. Ni kwamba alikuwa anashindana na watu fulani wenye nguvu, katika miongoni mwao yeye akaibuka mshindi. Kwa hiyo sasa mtu wa namna hiyo anaitwa shujaa. Biblia inatuambia kwamba hawezaye kuzuia hasira, huyo mtu anasema ni bora kuliko shujaa. Lakini pia anazungumza mtu yeyote mwenye uwezo wa kudhibiti nafsi yake ni bora kuliko mtu ambaye anaweza kuuteka nchi. Yaani zile nguvu za nchi ambazo mtu anaweza akatumia akateka nchi na akaonekana yeye ni mtu mkuu sana kwa sababu ameteka nchi na nguvu zote. Anasema kwamba mtu anaweza kuidhibiti nafsi yake ni bora maradufu kuliko mtu ambaye anaweza akaudhibiti au akaukomboa nchi wote. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kulinganisha zile nguvu za nchi na nguvu za kwa neno uvumilivu ni zaidi. Tunapokuwa nao tunda la uvumilivu, tunakuwa na watu wa tofauti sana. Kwa uvumilivu utaona katika hali ya kudhibiti hasira. Katika nyakati ambazo unatakiwa uwe na hasira, mtu kakukorofisha, mtu kakukwaza, mtu kakuletea hali fulani, lakini unaweza kuizuilia hasira. Neno unaweza ukavumilia, si kwamba unaumia, lakini kuna lile neno la kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavumilia, unavumilia. Kwa sasa tusome ile Mithali 16:32. Mithali 16:32.
Amen.
16:32.
Mithali sura 16 mstari wa 32 inasema, asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye nchi.
Naona sasa Mithali huyu anatuambia kwamba asiye mwepesi wa hasira ni mwema. Au tafsiri nyingine inasema ni bora kuliko shujaa, kwa maana ya nchi. Kwa hiyo sasa hii nguvu ni nguvu ya ndani, si nguvu dhaifu. Uvumilivu si nguvu dhaifu. Lakini pia tutambue kitu kimoja kwamba uvumilivu sio kushindwa. Tuchukulie kuna mtu mwenye nguvu, Bwana Yesu asifiwe, halafu kuna mtu mwingine ambaye hana nguvu, ni mtu mzima na mwingine mtoto mdogo. Huyu mtoto mdogo anaanza kumwambia jambo ambalo linamuumiza yule mtu mkubwa mwenye nguvu kabisa. Huyu mtu mkubwa anayo mamlaka kabisa ya kuweza kumdhibiti yule mtoto mdogo, lakini anaamua kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uvumilivu si kukubali kushindwa. Yaani kwa mfano, kuna mtu ambaye anavumilia si kwa sababu ya ile tunda la uvumilivu, ni kwa sababu amekubali kushindwa. Aidha hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukulia mtu mzima anapomkorofisha, anapomkemea mtoto mdogo au jambo lolote, mtoto mdogo hana cha kufanya. Kwa hiyo sasa kuna namna nyingine huwezi kusema huyu mtu ana tunda la uvumilivu, amekubali kushindwa kwa sababu pengine ni namna anavyojiona yeye, hana nguvu, hana cha kumfanya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukulia mpiga bondia Anthony Joshua wengi mnamfahamu, hadi apigane na mtoto mdogo au kama Joshua. Joshua hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu ukiangalia kinguvu katika kila namna, Anthony Joshua anazo nguvu zaidi kuliko. Sasa huyu anaweza akafanya chochote ambacho yule Anthony Joshua anataka afanye, kwa sababu yule katika level za nguvu yuko juu sana kuliko. Sasa tunda la uvumilivu si kushindwa, hapana. Ni ile hali ambayo unaweza ukaishindwa, lakini unavumilia. Ni ile hali ambayo wewe pia unaweza ukarudisha, lakini bado utavumilia, huwezi kurudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tunda la rohoni, ni tunda la rohoni, ni nguzo kubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio anayeachaje nguvu, ambapo sasa inatupa kuweza kudhibiti hasira. Na katika hali ya hasira, lakini Roho Mtakatifu anakupa amani, anakupa neema. Basi katika neema ambayo unashangaa unaweza kujibu, unashangaa unanyamaza kimya. Ile hali ya kuweza kujidhibiti mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunda la rohoni, kusimama imara hata pale ambapo tunaona kwamba hatukutakiwa tunaweza kudondoka. Tunda la uvumilivu linatupa hatua kusogea mbele. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye tunda la uvumilivu hatawaliwi na hasira, hatawaliwi na hisia, hadhibitiwi na hasira. Yeye anaweza kujitawala mwenyewe. Hata hisia za maumivu zinapokuja juu ya mtu kumchukia, bado anaweza, upendo wa Mungu unaweka ndani yake, anaanza kumtazama Mungu na kumwonea huruma yule mtu, hali yake inashuka. Kwa hiyo afanye maamuzi ya haraka kutokana na hisia. Wakati mwingine hisia zinapokuja ndani yetu, huwa tunataka kufanya kulipiza kisasi, kulipa baya kwa baya. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa Yesu mahali pengine katika ile Agano la Kale kulikuwa mtu akikufanyia jambo baya, basi namlipisha jino kwa jino, baya kwa baya. Lakini Yesu anasema, mimi nawaambia ya kwamba mtu akikupiga kofi moja, mgeuzie na kofi lingine. Akikutaka uende hatua mbili, nenda wewe zaidi. Kwa maana nyingine ya kwamba hatutaki kurudisha baya kwa baya. Taenda mbele zaidi, tutaangalia huko juu ya hilo. Kwa hiyo uvumilivu ni nguvu ya ndani, ni nguvu ya ndani, si udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni imani inayosubiri, ni imani inayosubiri. Uvumilivu ni imani inayosubiri. Ukisoma katika ile Isaya 40 na mstari wa 31, Biblia inatuambia lakini wamngojee Bwana, lakini wamngojee Bwana watapata nguvu mpya. Watasema watapanda kama tai, watapanda kwa mbawa zao kama tai. Anasema watakimbia, watachoka. Ila toa pale sifa. Angalia inaposoma katika Isaya 40:31. Wangojao. Neno kungoja ni ile ahadi ambayo unakuwa nayo mbele. Ni ile ahadi ambayo unakuwa nayo mbele ya kusubiri bila kukata tamaa. Kwa sababu ukiamini Mungu wetu bado yupo na Mungu ni mwenye nguvu na ahadi zake hazikomi. Tuangalie Isaya 40 mstari wa 31. 40, Isaya 40 mstari wa 31. Wamngojeo Bwana. Isaya 40 mstari wa 31 inasema,
Amen. Tasoma Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Nasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
ukitafsiri vizuri hili andiko, anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Neno kumngojea Bwana, tendo la uvumilivu, anasema ni imani inayosubiri, ni imani inayosubiri. Unamngojea Bwana katikati magumu, lakini wewe unamngojea Bwana. Neno la Mungu linasema wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Katika hali ya kawaida hakuna mwanadamu ambaye anaweza akapanda juu, lakini neno la Mungu linasema watapanda juu kwa mbawa kama tai. Ni ile nguvu ambayo Roho Mtakatifu anaiachia ndani yetu, ambapo sasa ya kusonga mbele, tunda la uvumilivu. Nasema anaendelea mbele zaidi, anasema watapiga mbio wala hawatachoka. Kwa hiyo kumbe hizi mbio zetu pasipo msaada wa Roho Mtakatifu, kuna nyakati utachoka. Kuna wakati unaweza ukaenda mbele lakini ukachoka. Anaendelea mbele zaidi, anasema watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wakati mwingine katika safari ya imani, maisha yetu ya dunia hapa tulipo, makwazo yako mengi, yako mengi ya kukurudisha nyuma, yako mengi ya kukatia tamaa kama wanadamu. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba wamngojeo Bwana katika ahadi zake watapata nguvu mpya. Hiyo nguvu ni tunda la uvumilivu, tunda la uvumilivu ambalo litakusababisha kusonga mbele wala usikate tamaa, ukienda mbio bila kuchoka. Wakati wengine wanafika hatua wanachoka, wewe hautachoka, utasonga mbele kama mbawa. Utapewa mbawa, utapewa nguvu mpya ambazo za kupaa na kwenda juu pale ambapo ulikuwa huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatembea kwa miguu wala hautazimia. Nguvu mpya ni Roho Mtakatifu. Wamngojeo Bwana bila kurudi nyuma wala kusitasita watapata nguvu mpya. Kwa hiyo kumbe majaribu yanatufanya sisi kutujengea ile imani, kutujengea ile subira, tukasema subira, uvumilivu, ili tuweze kushinda. Na tutapothibitika ndipo imani yetu inapotoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waibrania 10:36 asema maana mnahitaji saburi, kisha kufanya mapenzi ya Mungu ndipo mnapoipokea ile ahadi. Neno saburi katika Biblia ndiyo neno uvumilivu, limetumika jina la saburi, lakini ni uvumilivu. Mtume Paulo, imesemekana katika kitabu cha Waebrania ikawa hakuna mwandishi anayejulikana, lakini ukiangalia zile tungo zake unaona kwamba hiki kitabu kimeandikwa na Mtume Paulo. Anasema mnahitaji saburi ili tuweze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Anasema mkisha yafanya mapenzi ya Mungu mnahitaji saburi. Saburi ndio itakayotuwezesha sisi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Uvumilivu ndio unafanya sisi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Pasipo tunda la Roho la uvumilivu hatuwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tusome hilo andiko.
Amen. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 36 nasema, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Tuendelee tena.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
Kwa hiyo sasa Biblia inatufundisha kwamba ili tuweze kuyafanya mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, ndugu yako amekukosea, Biblia inasema unapaswa kusamehe. Mapenzi ya Mungu, ombeni bila kuchoka. Mapenzi ya Mungu, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu unatafutwa, ambapo hapana atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa watoto wa Mungu. Kwa sasa mapenzi ya Mungu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu katika mazingira ambayo bila saburi, bila tunda la uvumilivu, na ndio maana likaitwa uvumilivu. Usipokuwa nalo utachoka, usipokuwa nalo utazimia, usipokuwa nalo utaishia njiani. Anasema kwa hiyo mnahitaji saburi, ili mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi, uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sifa nyingine Ni tabia ya Kristo. Tukimtazama Kristo mwenyewe, hata wakati wa mateso yake tukiangalia pale, watu wengi sana walimkejeli, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Wengine walimtemea mate, wengine walimtukana, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu ulijifanya kuokoa wengine, akiwa pale msalabani. Ikiwa wewe ulijifanya kuokoa wengine, basi kama unaokoa wengine, jiokoe mwenyewe na sisi tukuone, ndipo tukuamini. Walianza kumkejeli pale, akanyamaza kimya, hakujibu. Wakati amebeba msalaba ule, anaelekea Golgotha na msalaba wake anakwenda mbele, alikutana na vikwazo vingi sana. Wengine walimtemea mate, wengine akapigwa mijeledi 40. Mijeledi ile ilikuwa ni mjeledi mmoja, lakini katika mjeledi mmoja kuna ncha kali zimewekwa kila sehemu. Kwa mjeledi mmoja ni sawa na mjeledi hata mitano sita. Bwana Yesu asifiwe. Na yote inatoboa nyama. Yesu aliteswa, aliona kiu. Kumbuka wakati anateswa pale, alikuwa hajala. Alikamatwa jioni ile akazungushwa bila kula chochote, na huenda kwa sababu tabia yake ilikuwa ni kufunga, na huenda pia alikuwa amefunga siku kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mwili alikuwa ni dhaifu, lakini kwa sababu alitazamia ile ahadi iliyokuwa mbele yake, Yesu pamoja na kuteswa, Biblia inasema aliteswa, lakini hakurudisha matukano. Hata watu walipomtukana, yeye hakurudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliteswa, hakutisha, hakuogofya. Yaani hakuogopa kwa sababu alikuwa anatazamia. Sijui kwa nini somo na somo baada ya hapa ambalo Mungu ameliachilia, yote yanataka kufanana katika kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alijikabidhi kwake yeye awezaye kuhukumu kwa haki. Tusome hiyo Petro wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 23.
Amen. Tasoma. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Mara ngapi sisi tuna hata kitu kadogo tu tunarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe bila kujua kile ilikuwa ni jaribu yako ili kuweza kukuza imani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukuza tabia ndani yako ili uweze kumfanana na Kristo ambaye yeye hata alipotukanwa hakurudisha. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Kwa Yesu Kristo ndiye mfano kamili wa uvumilivu. Ingawa alikuwa mwana, lakini alivumilia. Alikuwa na uwezo wa kufanya vyovyote vile. Katika jeshi la malaika mbinguni wana nguvu kuliko wanadamu, lakini yeye alivumilia mateso ya wanadamu. Alikuwa ni Mungu pale, lakini alivumilia. Watu walimtukana, watu wakamtemea mate, watu wakamdhihaki, wakafanya kila yaliyo mabaya machoni, wakienda mpaka wakamvua nguo wakamweka pale msalabani katika hali ya fedheha. Yote hayo alinyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwishowe tunaona sasa anawaambia Baba, uwasamehe, kwa sababu alijua kabisa asingesema hilo wale wasingesamehewa. Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Uvumilivu Unapotusubirisha ndani, unatutengenezea tabia ya Kristo kuweza kufanana naye kitabia, kimwenendo, na kuweza kuwahurumia wale watu na kutaka waweze kubadilika. Kwa hiyo hawa watu walikuwa tayari wameshasamehewa. Kwa sasa ilikuwa ni wao kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mlango wa msamaha ulikuwa uko wazi juu yao. Ukisoma katika Luka 23 mstari wa 34 anasema Baba uwasamehe. Luka 23 mstari wa 34. Kwa upendo wa Kristo unachagua kusamehe badala ya kulipa kisasi. Luka 23 mstari wa 34.
Amina, nitasoma. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura.
Kwa hiyo Yesu katika mateso, katika masalabu ambayo ilikuwa juu yake, matukano, aibu na kila namna, bado yeye alichagua kuvumilia kwa upendo. Na yeye ambaye anatuonyesha kielelezo hata sisi tuwe watu wa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi alituambia tuwe watu wa hivyo hivyo. Lakini sifa nyingine ni kuleta ukamilifu wa kiroho. Kuleta ukamilifu wa kiroho. Kuleta ukamilifu wa kiroho. Uvumilivu ni chombo cha Mungu cha kuanza kumkomaza mtu. Ndio silaha anayoitumia Mungu kuweza kutukomaza. Bila uvumilivu, mshirika au muumini au Mkristo hawezi kukomaa. Hatakuwa bado ni mtoto mchanga, hata kama atakuwa na miaka mingi katika safari ya wokovu. Kwa hiyo Mungu anatumia saa hii silaha ya uvumilivu ili kuweza kutukomaza. Lengo hili si tupate yale maumivu tunayoyapata. Lengo sio kutuangusha, bali lengo ni kutengeneza tabia ili tuweze kuendelea kufanana zaidi na Kristo katika mwenendo, katika matendo na katika mtazamo, uweze kufanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kadri tunavyovumilia ndivyo ambavyo tunavyokuza tabia ya Kristo ndani yetu. Tusome ile Warumi 5 mstari wa 3 na wa 4. Inatuambia dhiki kazi yake, majaribu, mateso, kazi yake ni kutufanya saburi, ni kutengeneza ile tunda la uvumilivu ndani yetu. Lakini tunda la uvumilivu kazi yake ni kutengeneza uthabiti wa moyo. Moyo unakuwa thabiti ya kuweza kuvumilia hata katika majaribu ambayo usingeweza kuvumilia. Unashangaa unaweza kuvumilia. Lakini tunapoweza kuwa na uthabiti wa moyo, ndipo sasa imani inapoweza kujengeka. Wale watu ambao unaona watu wanatishiwa, tutakufanyia hiki, yeye anamtazama Mungu, anaangalia neno, kwa sababu huyu mtu hajatokea tu kuwa hivyo. Msiona kina Danieli, Meshaki na Abednego, haijatokea tu hivyo. Wale watu wametengenezwa mpaka Mungu anaanza kuitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Warumi 5 mstari wa 3 na wa 4.
Amen. Warumi 5 mstari wa 3 na wa 4 unasema, wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Kwa hiyo kumbe, kadri tunavyoendelea kuvumilia ndivyo tabia inavyoimarika. Kadri tunavyoendelea kuvumilia na kuvumilia, limepita hili, unashangaa umevumilia, imani yako inaongezeka, ndivyo imani yako inavyozidi kuongezeka na kuimarika zaidi. Kadri tunavyoendelea ndivyo tunavyozidi kufanana zaidi na Kristo. Kwa hiyo sasa ndio maana sasa Yakobo akasema, ndugu zangu, ni furaha tupu mwangukiapo katika majaribu, kwa sababu majaribu ndio ambayo sasa yanatupa fursa sisi ya kuweza kuwa karibu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Sana. Ndio kipimo ambacho Mungu anajivunia kweli tunampenda. Kwa hiyo kila mtu ni lazima ajaribiwe kwa nyakati ambazo Mungu mwenyewe ameziamua. Kwa tunapoona vile tuko kwenye kipimo cha kumthibitishia Mungu, kumthibitishia Yesu ninakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana bado Mtume Paulo anatuambia katika ile Wagalatia 6 mstari wa 9, wala tusichoke katika kutenda mema, tusichoke, tuendelee hivyo hivyo. Aliona kuna wakati watu walianza kuchoka, lakini anasema tuendelee, tusichoke, tusichoke, tuendelee. Wanasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Soma ile Mathayo 24 mstari wa 13, wakati wanafunzi wake wamemfuata, wanaanza kumwambia habari za siku za mwisho zitakuwaje, hebu tueleze juu ya habari za siku za mwisho. Yesu akaanza kuwapa dalili, siku za mwisho kutatokea matetemeko, kutatokea vita taifa na taifa, itatokea mke kuanza juu ya baba na mama, baba na mtoto, kutatokea hali ambayo hata wateule wataanza kurudi nyuma, wale walikuwa wameshika na imani wataanza kurudi nyuma, wengi wataanza kurudi nyuma, lakini Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Katika Mathayo 24 mstari wa 13, atakayevumilia mpaka mwisho. Kwa hiyo kumbe uvumilivu mpaka mwisho ndio inaowatuma. Anasema mkiisha kuvumilia, mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mtapokea ile taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuangalie tunda lingine la wema. Tumalize mapema kwa sababu bado tutakuwa tuna somo. Wema ni tunda la Roho. Matunda ya Roho yako 9. Hili wema ni tunda la Roho la tano. Wema. Ukisoma katika Warumi sura ya 12 mstari wa 21, Biblia inasema msishindwe na ubaya, bali mshinde ubaya kwa wema. Tushinde ubaya kwa wema. Waebrania 12 na ule mstari wa 21, ule mstari wa mwisho mwisho katika sura ya 12. Nasema msishinde na ubaya, bali muushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo tunda wema ni tunda la Roho Mtakatifu ambalo linatokana na Mungu Kristo kujaa ule wema wa Mungu. Moyo wa Mungu unapojaa ndani ya Mungu, matokeo ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kadiri Mungu au Kristo anavyokuwa halisi katika maisha yetu, kadiri tunavyoendelea kuvumilia, kadiri tunavyoendelea katika kutenda mema, kadiri tunavyoendelea katika kumtafuta Mungu kwa bidii, kadiri tunavyoendelea katika maombi, kadiri tunavyoendelea katika neno, kadiri tunavyoendelea, wema wa Mungu unajengeka ndani yetu. Ni karama ya Mungu inamiminwa ndani yetu. Unaanza kuweza kuwa na upendo kwa wengine, unaanza pasipo kutarajia kupata.